Zenu sana, karibuni sana Maisha Kidigitali. Leo nataka niwaonyeshe jinsi gani ya convert kutoka sarafu moja mpaka nyingine kwa muda mfupi tu, na hapa utaona jinsi gani watu wanavyo save. At least uwe na dola 50 hivi 60 kidogo, unaweza kusave 40, kuanzia 38 hivi unaweza kuibadilisha kuwa sarafu yoyote wakati inashuka. Unaona kama hapa hii inashuka, hizi zinashuka shuka mistari mekundu, ikiwa inashuka shuka unapeleka BUSD. Na sehemu pekee ambayo ya kufanya hivyo ni Binance. Binance hamna gharama. Ukienda kwenye wallet zingine kuconvert ni gharama sana pia. Wana discourage kidogo kuconvert. Sasa hapa tunaingia kwenye account yangu. Na kama wote mliona video iliyopita ilikuwa 900,000, lakini sasa ilikuwa dola 20, sasa hivi imepanda dola 32. Nataka niweke Bitcoin hizi nilizozitoa kwenye nilizozituma kutoka kule kwenye local Bitcoin, uingize na uanze kuzibadilisha ziwe Shiba Inu. Sasa kuna kitu kimoja, kuna hii hapa BUSD. BUSD ina maana kwamba yani iko kwenye dola, kwamba sarafu yako ipo kwenye dola, haishuki wala haipandi, umeiacha kwenye dola, thamani ya dola ya Kimarekani ni kwenye dola zile ambazo umeziweka. Kwa hiyo ukitaka kuokoa, sometimes unaweka sarafu zako kwenye BUSD ukitaka kuokoa, na utaangalia wanafuata sheria gani. Kwa hiyo mimi nataka niende convert kutoka BTC kwenda BUSD. Nikijaribu USD nataka muone kitu, ni convert BTC. BTC kama mnavyoona hapa, BTC kwenda labda Shiba Inu, unatafuta sarafu yoyote ambayo hauioni, SHIB kwa kifupi ile hauoni. Unasema utafanya nini sasa? Mbona usiioni sarafu ya convert kutoka BTC? Kumbe unabidi uconvert kwenda BUSD. Kwanza tuende tuweke hapa BUSD hapa. Hapo mwanzoni BUSD tuiweke kwenye simu. Natumia simu kutokana wengi watakuwa wanatumia simu, wengi najua wachache wana kompyuta. Tumia kompyuta hivi hivi unafanya. Kwa hiyo unaweka hela hapa, unaweka hapa. Unaweka BUSD, alafu hapa huku tu unabadilisha tu iwe nini? Ibadilike iwe nini? Iwe SHIB. Nitaipataje? Naona inaonekana. Lakini ulivyokuwa kwenye BTC kubadilika huku inaonekana. Kwa hiyo BUSD wenyewe wamejipendelea, kama Binance US dollar unaweza kubadilisha ikawa SHIB. Kwa hiyo cha kufanya, naanza na Binance kwanza. Naanza na Bitcoin. Bitcoin yangu inaenda kubadilishwa kuwa BUSD na tiki hapa. Kisha tiki, kisha onyesha tiki hapo na confirm, unabonyeza confirm hapa, una confirm kwamba unabadilisha Bitcoin kuwa BUSD. Bitcoin hizo zitoa Bitcoin, local Bitcoin umezituma zimeingia huku, na unabadilisha sasa. Nabadilisha, mimi nataka zote. Max unaandika zote, lakini kama unaweza kuandika amount hapa unaweza kuiandika. Na jinsi ya kuangalia amount na Google, ukikopi na kupaste hii, ukikopi ukipeleka kwenye Google na ukiandika mbele BTC hizi na imekuwa dola ngapi, itakuonyesha kwamba hii ni dola ngapi hivi na hivi. Lakini ukitaka kuisoma isome kwenye dola, unairudisha hapo kwenye BUSD, itaganda kwenye BUSD, itabaki kwenye thamani ya dola ile ile. Kwa hiyo mimi nabonyeza max, nataka yote ingie kwenye BUSD. Si lengo langu ni nanili, yote imeingia kwenye BUSD. Nataka nabonyeza conversion hapa, convert. Ukichelewa sekunde 4 una refresh. Inakuwa rate inabadilika, inabadilika. Nimechelewa na refresh. Narudia hii kitu ili msahau. Kuna watu wameniomba niwaonyeshe kwa kifupi. Hapo tayari nimeibadilisha imekuwa BUSD. Sasa kutoka BUSD, uzuri wa Binance hamna gharama yoyote. Back home. Back home Binance, Bitcoin zangu zote nimezipeleka BUSD. Kwa hiyo kwenye mfumo wa dola. Mfumo wa dola BUSD, mfumo wa dola nani? Kwa hiyo hapa sina Bitcoin na USD peke yake. Sasa naibadilisha hii inakuja kuwa Shiba Inu kwa mfano, naibonyeza. Ukitaka kwenda hapa, unajua hapo unaangalia soko, unaangalia soko.
Hapo unaangalia soko linavyoenda, unaona 49, naona inazidi nani nyingi. Inazidi nani nyingi. Hii hapa nyingine ukiangalia hii hautoweza hii. Hii ni trade. Kwa hiyo hizi Shiba Inu ambazo inafanyika Binance. Kwa hiyo tubadilishe hii hapa, tubadilishe BUSD kuwa Shiba Inu. Unaenda unabonyeza convert, unabonyeza convert, unabonyeza hapa, unatafuta BUSD, imeshasogea hapo. Hapo unatafuta Shiba Inu, Shiba hiyo hapo, nimebonyeza confirm. Imeisha. Ukimaliza hapo unaandika, unaweza unaona dola ni dola 25, kwa hiyo ni dola 25 ile nilokuwa nayo. Ni dola 25. Unaweza kuandika dola 20, it's okay. It's okay, unaweza kuandika dola 20, it's okay, lakini mimi nataka niandike yote, nichukue yote hadi cent cent, baadaye naweza kuirudisha. Nimeandika max yote, kwa hiyo ukiweka max yote. Kwa hiyo unabonyeza, ukishamaliza hapo unabonyeza preview. Unatakiwa ubonyeze kabla sekunde 3. Nikichelewa nayo inasumbua. Kwa hiyo unabonyeza na refresh, alafu na Y. Tayari zote zimeingia Shiba Inu. Kwa hiyo nikirudi nyumbani, nikirudi kwenye profile kubwa hapa nabonyeza wallet chini. Unaona wallet kabisa, wallet yako unaingiza mfukoni ile. Wallet Shiba Inu imekuwa kubwa, ni dola 57 ukijumlisha ile iliyokuwepo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo Shiba Inu sasa hivi inapanda sana. Zipo nyingine, huo ni mfano. Kwa hiyo zingine unaona kipanda, ukiziangalia soko hapo kinaweza kubadilisha. Kwa hiyo Shiba Inu mwenyewe unaweza kuibadilisha mwenyewe, unaweza kuibadilisha ikawa tofauti. Kwa mfano, unataka Shiba Inu uibadilishe iwe BUSD, unaona imeshuka haraka sana, unataka uibadilishe. Hii inasaidia, hii mambo ya kubadili convert inasaidia, inazuia sana, inazuia sana, inazuia sana, inakusaidia sana gharama, usio na gharama kubwa. Ukinunua Shiba Inu utakatwa hela nyingi sana, bora uconvert kutumia Binance. Haya, mimi nataka, unataka nini? Nataka Shib. Shib, unaandika Shib, unaiconvert na kwa BUSD fast. Ukiona inashuka, una convert na kwa BUSD. Unaona unaiconvert na kwa BUSD yote, inakuja inakuwa USD yote, inaingia na kwa USD. Kwa hiyo simple as that, tunaweza confirm kama vile vile nilivyofanya mwanzoni. Hivyo ndivyo ndo namna ya kuconvert kuwa sarafu nyingine. Kwa hiyo mimi nimeshai convert kwa na milioni 1 za Shiba Inu. Kwa hiyo inapopanda thamani na nani yangu pia inapanda thamani. Hizi sarafu zangu zinapanda thamani. Kwa hivyo ndivyo kutoa, kubadilisha Bitcoin kwenda sarafu nyingine yoyote ambayo hauoni kwenye kubadilisha. Unaweza kubadilisha moja kwa moja Bitcoin kwenda wapi? Bitcoin kwenda sarafu yoyote inawezekana, kwenda sarafu zipo nyingi, lakini ukiona uzioni, naomba utumie hii hapa, uzibadilishe ziwe BUSD, afu hapa ndo utoke iwe kwenye sarafu hiyo ambayo ulikuwa unaitafuta. Asanteni sana, nashukuru, natumaini mtaangalia video zingine. Nimefungua hii video kwa kina, maana kuna watu nahisi nimewaacha kutokana nilikuwa naongea haraka au video nilikuwa nafanya vitu kwa sehemu moja. Asanteni sana. Hii ndiyo Maisha Kidigitali, nashukuruni sana.
Ukitaka kubonyeza linki ya video yoyote ambayo nimeelekeza, unabonyeza kichwa cha habari hapo. Ukishabonyeza, unabonyeza neno la blue hilo. Kwa hiyo hapo utakuwa umeingia kile ambacho nimeelekeza. Kila video ina linki yake kutokana na maelezo.